Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Mtitu katika mwendelezo wa masomo ya tiba asilia. Basi ikiwa leo ni siku nyingine, Mwenyezi Mungu ametujalia pumzi na tumeweza kuendelea na shughuli zetu mbalimbali. Basi nikukaribishe tena kufuatilia na kusikiliza ama kutazama mwendelezo wa masomo haya kupitia chaneli yetu pendwa ya Dr. Mtitu. Basi leo nimekuletea somo jingine ama mwendelezo wa masomo yetu ya tiba asilia. Basi kabla ya yote naomba niweze kukuelezea wewe ambaye hujanifahamu ama ndo mara ya kwanza unapata kuitazama chaneli hii ya Dr. Mtitu. Basi Dr. Mtitu napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho. Kwa wale ambao wanafika ofisini huwa wananifahamu, na kwa wale ambao bado hawajafika basi mnakaribishwa ofisini kwetu kuweza kujipatia tiba za masomo mbalimbali. Lakini pia Dr. Mtitu huwa napatikana kwa namba za simu ambazo zipo hapo katika video yako unavyoziona hizo mbili namba za simu. Pia hata WhatsApp zinapatikana kwa wewe ambaye upo nje ya nchi na kwa wewe ambaye upo mikoani mbali na Dar es Salaam, unaweza ukanipigia simu na ukapata mawasiliano juu ya kujipatia huduma zetu ama dawa zetu. Basi leo nimekuletea somo hili ambalo unalitazama hapa. Nimekuletea somo hili ambalo unalitazama hapa. Hizi nitakazozitaja hapa ni zile dawa ambazo zinakuwa ambazo zitatumika kwenye kuvuta ama kwenye kuleta riziki ndani ya nyumba yako, ndani ya biashara yako, kwenye ofisi yako na sehemu zako ambazo huwa unafanyia shughuli zako. Kama wewe ni mtaalam, basi utaifusha dawa hizi kwenye kilinge chako. Hili ni fusho la kufukiza ndani ama ofisini ama sehemu yako ya biashara. Utaandaa moto wako, kisha utachukua dawa zifuatazo. Dawa ya kwanza, andika hapo kwenye karatasi. Dawa ya kwanza utaenda kuitafuta dawa inayoitwa saji. Utaenda kuitafuta saji, na hii saji yanakuwa ni majani ambayo nishawahi kuelezea hapa. Kwa wale ambao wanafuatilia masomo yangu watakuwa wanaifahamu. Lakini pia dawa ya pili ambayo utaifuata hapo, utaenda kuchukua mwenda. Mwenda ni dawa ya unga ambayo ipo na inapatikana sehemu mbalimbali ama ofisi mbalimbali, hata ofisini kwetu pia inapatikana. Lakini pia dawa nyingine ambayo unaweza kwenda kuichukua hapo, utaenda kuchukua itinginya, utakwenda kuchukua majani makavu ya uwaridi. Lakini pia utakwenda kuchukua unga wa karafuu, utakwenda kuchukua unga wa mdalasini, utachanganya kwa pamoja. Utakwenda kuchukua unga wa itetemia, utakwenda kuchukua khashkhash ama wengine wanaita star anise, utaenda kuchukua hiyo pia utachanganya. Lakini pia usisahau kuchanganya unga wa mkwegu, ni unga mweupe ambao unapatikana sehemu mbalimbali ama kwenye maduka mbalimbali ya dawa za asili. Lakini pia usisahau kuchukua mwita. Mwita utafaa zaidi. Lakini pia dawa nyingine ambayo tunaweza tukaiweka hapo ni majani ya mkunazi, nayo pia utayaweka hapo katika fusho letu la kuvuta riziki na kuvuta pesa ama kuvuta njia za pesa ama njia za mafanikio kwenye ofisi yako, nyumbani kwako. Unaona mambo yamefunga, mambo hayasongi tena kama ilivyokuwa mwanzo, basi utachukua dawa hizo na utafanya hivi ninavyoelekeza. Katika mchanganyiko huo ambao umeandika hapo hizo dawa, utaongezea ubani maka. Ukikosa ubani maka, weka ubani mweupe. Utachanganya mchanganyiko wako uweze kujichanganya vizuri, kisha utakuwa unachoma asubuhi na jioni, au utakuwa unachoma asubuhi na usiku. Kama utashindwa kuchoma jioni, basi utachoma usiku, kwa sababu mara nyingi ofisi za watu wengi huwa zinafungwa jioni. Basi jioni unavyoondoka, Fusha ile fusho kisha ufunge biashara yako. Kwa hiyo kwa mwendelezo wa masomo utaweza kupitia masomo mengine ambayo nimewahi kuyafundisha hapo awali, miaka ya nyuma au miezi iliyopita ama wiki zilizopita. Huwa ninatoa mwendelezo wa masomo haya back to back kwa mwendelezo kupitia chaneli hii ya Dr. Mtitu Tiba Asilia. Basi kwa wale ambao wanaweza wakanitafuta kwa namba zangu za simu ambazo ni 0768843415, lakini pia 0783735792. Hizo namba zote zinapatikana mpaka WhatsApp. Lakini pia kwa wale wanaotaka kufuatilia peji ipo YouTube, peji ipo Facebook. Shukrani.